Hiyo.
Hivi hiyo kumbe inaruhusiwa eh?
Inaruhusiwa.
Lakini lazima ufuate taratibu.
Yes, lazima ufuate utaratibu.
Hapo sawa, upate kibali.
Ni shilingi 100,000 tu.
Hai wasanii sasa
Yes.
We, sio wasanii, kwa nini sikuvalishwa pete kule?
jamani. Ah, ndio ongea. Unaweza kuna nini?
Turudie.
Yeah.
Anniversary. Sasa kwa nini tuko hapa Dar es Salaam?
Una mpenzi wako unataka kumtoa out sehemu unique kabisa, mpeleke
Mishi unasubiri
Mpeleke
Fungeni.
nini?
mumeo dada wewe.
Birthday, watoto wao wanafanyiwa birthday pale, ni sehemu muhimu sana, na tunatembea na boti takriban ya kilomita 6, mwendo wa dakika 10 15 mmefika pale.
Yes.
Yes, tunatembea na boti.
Kwa hiyo kumbe naweza nikatoka Dar es Salaam asubuhi nikaenda nikamaliza shughuli zangu na bado nikarudi.
Ukarudi zako jioni.
Yes, inawezekana.
Sisi si Bagamoyo tu hapo mbele.
Inawezekana kabisa.
Sasa hata jamani
Tunashindwani?
Bwana Athumani, wewe vitu hivi mnaviongea kweli?
Ya, tunaongea kama tunavyopata fursa kama
Kwa nini hatujavisikia siku mbili?
Jamani tuendelee kuongea.
hizi. Yes.
Hivi mnaelewa lakini mnaotazama jamani.
Sijui mna jamani, namba yetu tuwakumbushe namba.
Mnaosikia.
Namba ni 0782.
Mariam,
Mariam, niko sahihi na hii namba eh?
namba hizi.
0782 10 10 84. Jamani mmesikia, lakini yani tunapata shida na huko
Salma 0782 10 10 84.
84. Tafadhali kama una lolote wapigie, watakupa maelekezo mengine yeyote.
Twende kirahisi zaidi.
Bwana Athumani, umeendelea kuwa mtamu.
Sasa
Tupe mambo hayo.
Nimejikuta sasa hivi napiga story na twiga.
yeah, kwa hiyo Saadani imesheheni vivutio vingi sana na vivutio ambavyo ni adimu, huwezi ukavipata hifadhi zingine.
Sawa sawa.
Sasa turudi shughuli za utalii. Mgeni anapokuja Saadani anafanya nini? Tuna shughuli gani za utalii? Shughuli ya kwanza ni kuja kutembea kuona wanyama kwa kutumia magari wakati wa mchana.
Okay.
Kwa hivyo anaweza akaja na gari lake binafsi au akakodisha gari. Hata EST, hizi gari ndogo hizi.
Bwana Hata paso yangu inafika?
Hata Paso haina shida.
Hata paso mwanangu naingia.
Na unazunguka nayo mwenyewe.
Kwa sababu kwa hatuna milima. Yes, unazunguka na Paso, IST, yani gari aina yoyote.
Jamani. Sio lazima ile midude ile
Sio lazima.
Sijui
Lakini ukitaka luxury,
ya juu juu ile.
mafoil sijui wanasema four drive.
Land Rover ile.
yeah, ukitaka luxury ndo hapo sasa unakodi zile gari za tour ambazo ziko wazi. Kwa hivyo
Na raha Mishi bwana, ukienda kule raha yani wewe usiconcentrate na mambo ya kuendesha.
Niendeshwe.
Endeshwa uone, ukianza kuendesha sasa man.
Natakiwa niwe mtalii.
Na kwa hiyo kwa magari yote, wageni wote wa aina zote wanaruhusiwa kuja kufanya utalii wa mchana kuanzia saa 12 mpaka saa 12 jioni.
Wanaruhusiwa.
Wakiamua kulala pia wakiwa na nafasi, tuna sehemu za kulaza wageni.
Ah, kuna hoteli eh?
Yes, tunazo. Hiyo ni utalii wa aina ya kwanza.
Okay.
Utalii wa aina ya pili ni wa matembezi kwa miguu. Sasa badala ya kutumia gari, mgeni anaweza akatembea kwa miguu porini.
Okay.
Kwa hivyo tunampa askari kwa ajili ya kumuongoza, anatembea porini, anakutana na wanyama ana kwa ana kabisa live, na tembo anakutana nao, nyati, wani wanyama wote
Hey. Jamani, simba namuona hivi porini.
Kwa karibu.
Bora tembo sawa nitamchezea mkonga wake.
kwa karibu. Yes.
Lakini sasa nani?
Wewe
Simba.
Yeah.
unamchezea mkonga tembo.
Si ndo namfanyia fanyia hivi.
Wewe Mishi wewe.
Si niko na nani?
Ndio maana uko na kwani Gaida anakufundisha nini?
Niko na Gaida. Gaida kasomea.
Yes, magaidi wote walikuwa wamesomea tabia za wanyama. Kwa hivyo ndio maana wageni wanaokuja kufanya matembezi tunawapa au magaidi kwa kuongoza wageni.
Sema na sisi inabidi tuwe na somo maalum pembeni la nani,
Na
La kuwaelewa wanyama.
ushauri na saa wa kumsikiliza Gaida.
yes.
Tulia tulia. So tulia unakimbia.
Yeah. Kwa hiyo wale wageni ambao hawana magari, hawajajaliwa kuwa na magari, wanaweza wakapanda magari ya public, hizi basi, kwa sababu kuna basi zinatoka Bagamoyo zinakuja mpaka Saadani. Hana gari, anafanya utalii wa matembezi. Ehe, lakini pia ukiacha utalii huo, tunao utalii wa usiku. Huo tunaita night game drive.
Wa usiku. Haya.
Kuna magari maalum, unaenda kufanya utalii wa usiku.
Usiku.
Unajua kuna wanyama wengine sio rahisi kuwaona mchana. Wao wanakuwa active usiku. Yaani ikifika usiku wao ndo wanaanza shughuli zao.
Kama wapi hao?
Kwa mfano kama fisi, mhanga, nungunungu hao, bundi, bush baby, mnamfahamu bush baby?
Ah, fisi wa usiku. Bush baby sama.
Bush baby.
Mimi simjui.
Sio yule ana macho makubwa.
Yes. Sasa huyo huwezi
Yukoje?
Mimi ni noma.
ukamuona mchana.
Huyo huwezi kumuona mchana.
Anakuwa kama ana macho makubwa hivi.
Yeah.
Usiku.
Yeah. Na ukima kama komba. Bush baby ni komba.
Ni komba.
Yes. Yeah.
Ah, kumbe komba.
Yaani na mijicho yote ile mchana aone.
Jina lake tu hilo. Ah, mwenzangu.
Yeah. Kwa hivyo tunafanya utalii wa usiku ili kuwapa fursa wageni kuona viumbe adimu ambao wanapatikana usiku.
Usiku.
Lakini pia kuna utalii wa boti. Unajua Saadani imepitiwa na mto Wami. Mto Wami wote tunajua kwamba chanzo chake ni Dodoma. Umepita huko mikoani lakini mwisho wake ni Saadani. Pale ndio unamwaga maji yake baharini. Kwa hiyo eneo ambalo liko ndani ya hifadhi ambalo lina mto huo, pia kuna viumbe adimu ambavyo vinahifadhiwa kama makundi ya viboko, kuna makundi ya mamba, kuna ndege wa aina mbalimbali wale wanaopenda maji. Lakini pia mto una mandhari nzuri sana ya misitu ya mikoko. Kwa hivyo tuna huo mto tunautumia kufanya utalii wa boti. Kwa hivyo unapokuja Saadani usikose kufanya huo utalii. Pamoja na kwamba umefanya utalii wa wanyama huko mbugani, umeenda fukweni, lakini mwisho wa siku safari yako itamalizika vizuri kama utafanya huo utalii wa boti. Na huo utalii wa boti, tunazo boti za kisasa zenye viti na kivuli. Kwa hivyo tunazunguka mle mtoni, tunakutana na makundi, familia mbalimbali za viboko.
Kumbe kabla hatujavuka kwenda Zanzibar tumalizane na huko kwanza.
Mwenzangu.
Yeah, kwa hivyo
Maana kabla hatujavuka kwenda kuangalia wanaitwa nini wale?
Kuangalia dolphin.
Dolphin.
Kizimkazi.
Tumalizane sasa hapa kwanza alafu tunaenda kule.
Na viingilio vikoje?
Yeah, viingilio ni gharama nafuu sana. Tunachaji kulingana na umri wa wageni. Wageni wa ukanda wa Afrika Mashariki ni shilingi 5,900 kiingilio kwa mtu mkubwa kuanzia umri wa miaka 15 na kuendelea. Lakini watoto chini ya miaka 5 wao ni free, hawalipii chochote. Kwa hiyo kwao ni free. Lakini miaka 5 mpaka 15 wanalipa 2,360. Na ukiacha hapo, hifadhi na malazi ya bei nafuu sana. Kwa hivyo wageni wasisite kuja kulala ili wapate muda mzuri sana wa kuienjoy hifadhi. Kwa hivyo tunayo malazi ya bei nafuu sana.
Bei ya chini na ya juu. Ya kula.
Sisi bei zetu ni 35,400 kwa kichwa.
Hiyo ya chini au ndo
Ndo juu
Kulala.
juu?
ndo kulala kwa siku.
Jamani.
35,000 rafiki yangu.
Ni sawa na guest za mjini hizi, unaona?
Mimi ngoja kwanza. 35,000.
Unalala mbugani yeye.
Yeah,
35,000 Salma.
Ni sana nani na hizi nyumba za wenyeji huko.
yes.
Salma, 35,000 jumlisha 5,000 ya kuingia.
Yeah.
Kwa kawaida tunaposikia Saadani tunaelewa kwamba Saadani vegetation wise ni kukavu, dry, kuliko zile mbuga nyingine. Kwa hiyo mimi ningependekeza kwamba mjitahidi sana kutoa education kama hiyo uliotoa leo, na mimi nimevutiwa kwa kweli, nitaweza kwa, lakini hiyo boti naogopa.
Ndio. Ndio.
Kusema kweli, kuna vitu vingi Saadani, lakini watu hawajui viko hivyo vitu.
Adimu sana. Yeah.
Nasema uongo jamani?
Wewe kweli?
Wengi wanaona mbuga za kule ni vegetation nzuri, majani nini, mbuga yani miti miti nini, kuzuri zaidi kuliko Saadani. Wanafikiri it is just kama jangwa vile.
Kama jangwa.
Toa ombi mkazane kuitangaza hiyo.
Tangaza, ndio. Asante.
Mimi leo nimejifunza na kwa kweli navutiwa.
Ndio.
Ndio.
Na kwa kuongezea hapo, unapofanya utalii wa boti, unajua kupiga selfie na mnyama kwa karibu ni kitu nadra sana.
Jamani.
Sasa utapiga selfie ukija Saadani na kufanya utalii wa boti.
Athumani wewe unajua wewe.
Umeona eh?
Athumani wewe unajua.
Yaani kamaliza.
Hey. Kamaliza. Hayo sasa ndio pale yani inaitwa mambo ya snap.
Hey. Sama selfie na nani?
Unajisnap na twiga.
Na mkubwa twiga.
Yes. Lakini haya yote jamani yanaendana na kuelekea katika 9 Disemba ambayo ndio sherehe za uhuru, kilele cha uhuru wa Tanzania, ambapo Tunatangaza kutoka katika nyumba hii ya Mwalimu Nyerere, ikiwa ni nyumba ya kumbukizi, nyumba ya kwanza kabisa katika harakati za kukomboa nchi hii.
9 Disemba. Kilele eh. Ndio.
Na kumbuka ya kwamba hivi vyote tunavyovizungumza hapa, ukizingatia hifadhi hii umeisikia, hivi ni vitu ambavyo ni kazi, ni kazi za kwanza kabisa alizozifanya Mwalimu Nyerere baada ya Tanzania kupata uhuru, na alithibitisha haya kupitia tamko la Azimio la Arusha. Niwakumbushe Arusha Manifesto, ambapo namnukuu Mwalimu Nyerere.
Sawa, karibu.
Alisema uhai wa wanyamapori ni jambo linalotuhusu sana sote katika Afrika. Viumbe hawa wa porini wakiwa katika mapori wanamoishi sio muhimu tu kwa ajili ya kuwajibiwa na kuvutia, lakini pia ni sehemu ya maliasili yetu na pia ndio mustakabali wa maisha yetu ya baadaye. Kwa kukubali dhamana ya wanyamapori wetu, tunatamka kwa dhati kwamba tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba wajukuu wa watoto wetu wataweza kufurahia urithi huu mkubwa na wa thamani adimu. Uhifadhi wa wanyamapori na maeneo yote yenye mapori huhitaji maarifa ya kitaalamu, wafanyakazi waliopata mafunzo maalumu na fedha. Na hivyo tunaomba mataifa mengine yashirikiane nasi katika kazi hii muhimu ambayo kufanikiwa au kutofanikiwa kwake hakuathiri tu bara la Afrika bali ulimwengu mzima kwa ujumla. Kwa hiyo utaona haya ambayo tunayazungumza yote haya yaliasisiwa, yalitengenezwa, yaliandaliwa. Yaani msingi ulionwa na historia ya uanzishwaji wa hifadhi ya taifa ya Tanzania, hifadhi ya taifa ya Serengeti ilianzishwa mwaka 1959 na ndio hifadhi ya kwanza kuanzishwa na kufuatiwa na upatikanaji wa uhuru wa nchi yetu.
Msingi ile.
Kwa hiyo utajionea kwamba ni kwa jinsi gani, kwa nini leo tutazungumzia miaka 62 ya uhuru wetu na faida zake, lakini kwa nini hatutamwacha muasisi wa taifa hili Mwalimu Nyerere, lakini na wale ambao
Unaona sasa? Ya uhuru.